Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kukifanya na wamemwandama kweli kweli.
Sana.
Yaani watu wamemwandama sana. Unajua toka jana bwana, hii skendo ya kwamba Tanasha Donna Oketch ndio aliyehusika kwenye kufuta bwana ile ngoma ya Zuchu inazidi kutrendi
Yeah, kweli. Watu wengi wanaiongelea sana sana sana, lakini watu tunajaribu kuwaelimisha, lakini mbona hakuna jina la Tanasha?
pale
Pale ni Tony Anthony. Sasa watu wanakimbia. Sasa watu, mtu aliyetoa malalamiko yale malalamishi na akasikilizwa ni Tony Anthony.
Kwa sababu Tanasha na akaunti ule wimbo kama Tanasha ndo alikuwa anaripoti, manake malalamishi angetoka kwenye channel yake kwamba bwana content hii nishawahi kuipandisha ambapo hao wameiba kitu hiki, au sio?
Yeah. Yeah, ingeonekana. Yeah.
Manake pale angesema kwamba hii copyright crime imeletwa na nani?
Na Tanasha watu wangeona pale, lakini watu mtu wameshaona kabisa ni Tony Anthony, lakini watu wanamwandama Tanasha, wanamwandama Tanasha.
Tanasha. Mwandama sana bwana mdada. Unajua Tanasha yeye wanamwandamia nini?
Okay.
Kwanza ni kutokana na maneno ya Jamali. Unajua Jamali design kama anamweka Tanasha kwenye hali ngumu sana pasipo yeye kumuelewa.
Yeah, of course, yeah, kabisa. Kama vile anamchonganisha. Yani kama vile, yani kwa sababu Tanasha hajaongea sana ile swala.
Unajua kulikuwa na mashabiki wa WCB ambao bado wanamfuatilia Tanasha.
Ya wengi sana. Ulikuwepo wengi sana ambao walikuwa wanampenda.
Lakini huyu meneja wa Tanasha ambaye ni Jamali atasababisha wale WCB wajiondoe.
Kabisa.
Au sio?
Point.
Kwa sababu yeye Jamali anapoonesha design kama anatupia sana lawama WCB, anasema mara wanatumia nguvu kumwangusha Tanasha, mara sijui ni nini, anaunganisha vile vinanlia, alafu anasema Bwana Mungu atalipa, namwachia Mungu, mimi sizungumzi.
Vile viclip. Okay.
Design kama anazidi kuwafanya wale mashabiki waseme mbona kama meneja wake Tanasha anatulaumu sana.
Anafuatilia sana issue hii.
Na kuna wale ambao si mashabiki wa WCB lakini wanampenda pia Diamond,
Ya kabisa.
wanampenda pia Tanasha. Kwa wanapoona kwamba mbona huko vijembe vinazidi kuwa vingi, mwisho wa siku utengenezi mashabiki bali unatengeneza chuki kwa watu, na watu watakuja waanze kuwakimbia nyie,
Wanafuatilia mziki mzuri. Vimeongezeka. Wajitengeneza chuki. Kabisa. Point.
au sio?
Kabisa.
Hey, kwa sababu anaowasema anayemsema au anaowasema ni Watanzania.
Yeah.
Wale akina Diamond, akina Zuchu, akina nani ni Watanzania, au sio? Lakini kikubwa anamlenga Diamond.
Kabisa.
Diamond ni Mtanzania.
Diamond ndo Mtanzania.
Maana yake sasa kama wenyewe wana mashabiki Tanzania na Diamond ana mashabiki Tanzania, alafu yeye ni Mtanzania. Kwa hiyo wanapomsema manake kuna mashabiki wa Kitanzania wanachukulia mbona kama sio poa.
Mwa jamaa kakomaa sana.
Ndio maana kidogo watu wanajaribu sasa kumwambia bwana, hebu acha.
Achana na hii mambo hii.
Achana na hizo mambo.
Mara ya kwanza umeongea.
Alafu wewe umeneji muziki.
Yeah, wewe ndo manager msanii.
Fulani hivi jana nimesoma pale hivi anasema wewe umeneji muziki, anaye manage muziki wa Tanasha nali African Castro, mwachie yeye.
Africa Castro. Afanye ile jukumu lake.
Wewe endelea kumanage zile misaada Tanasha Community Service, au sio?
Yeah. Kabisa.
Sasa watu ni wengi bwana, kila mmoja bwana anazungumza lake bwana.
Yeah.
Alafu kiangalia kama vile point.
Point zinakuja kwa sababu yani kasimama kutetea hili swala, sio mara moja tu analiongelea, mpaka juzi, kwa sababu comment za watu wale wa WCB walikuwa wanamtukana wengi sana. Alibada kupost ile clip ya ameunganisha clip ya Cheche na clip ile ya Naughty Girl ya Beyonce na nani?
Asha.
Na Usher Raymond. Akawa ameziunganisha, pale walimtukana sana, baadaye akaja akafuta. Alipofuta alikuja kujitetea akasema, bana wa Tanzania nawapenda sana, na akamtagi Mwijaku akamwambia DC, Mwijaku nitafutie mwanamke mwingine huko Tanzania, nataka niongeze. Yaani kama utani fulani hivi kwamba Tanzania mimi nawapenda sana.
Okay.
Lakini bado alichokipost kile baada ya kufuta watu waendelea kumshambulia pale. Unaona kwenye comment wanamshambulia, wanamshambulia. Maana wamechukiwa, wamechukia. Tanasha yeye kwamba sio kila vita lazima upambane. Unaona?
Yeah.
Vitu vingine tukomwachie Mungu.
Sasa jamaa anapambana.
Jamaa yeye anataka apambane na watu. Alafu ni manager kwanza kidogo unakuwa kama vile uko busy yani.
Yeah.
Manager itakiwa ni yani kama vile eti wimbo ni kosa ni la Diamond na kosa kafanywa Diamond, alafu kute Sallam SK au Babu Tale au Mkubwa Fella amekomaa nini mtandaoni. Kama Mondi ameshindwa kushughulikia, kuna vitu vingine kazi yao wenyewe sio hiyo.
kuanza kufuatilia. Ndio maana Kuna wapambe ambao yani wala wasemaji.
Kuna wapambe.
Ndio maana hata Diamond hiyo swala amemwachia IT hiyo ngoma kuirudisha. Wenyewe hataki hata kushughulika, kwa sababu kama akishindwa, vipi umeshindwa, umefikia wapi? Atawaambia bana hiki na hiki kimeshindikana.
Wataalamu zaidi wanaongeza.
Wanaweka tufanyeje? Labda tumchukue mtu fulani. Yeye ndio jukumu la kumpelekea taarifa Mondi, anakuja na anawakilisha. Sasa hapa Jamal Gaddafi anachomfanyia Tanasha anampunguzia mashabiki, msemo wako. Kwa sababu unaonekana unapondea upande wa pili nini?
Asio msemo wangu, ni maneno ya mashabiki.
Mashabiki.
Kwamba anapofanya hivyo sio vizuri.
Ya kabisa.
Kwa sababu kuna watu ambao wanampenda Tanasha, wanampenda Diamond.
Yeah.
Kuna watu ambao unajua kuna watu, kuna vitu hivi ambavyo watu hawavielewi.
Okay.
Mashabiki wa Tanasha wamegawanyika.
Kweli.
Kuna watu ambao hadi leo wanamshabikia Tanasha kwa sababu wanajua Tanasha ana mtoto wa Kitanzania. Kuna watu ambao wanamshabikia Tanasha kwa sababu Tanasha alishagawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond, wanataka wamuone ana move vipi bila Diamond kuwa naye katika maisha.
Ana move, bila Diamond. Kweli.
Kuna watu ambao wanampenda Tanasha kama Tanasha.
Ya muziki wake.
Bila muziki wake. Bila kujali kwamba alikuwa kwa Diamond au hakuwa kwa Diamond au kama nini, au wanapenda muziki wa Tanasha.
Hawana utimu. Au amezaa na Diamond. Kabisa.
Na kuna watu ambao unaweza ukawapata kwa kutumia maneno kwamba Tanasha ana busara, Tanasha ana hekima, Tanasha akizungumza hivi kwa kutumia maneno pamoja na lifestyle yako, mtu anakupenda, anakuwa shabiki yako.
Kweli. Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo kuna watu tofauti tofauti. Kwa maana yake sasa Jamal Gaddafi atakapoanza kuonekana kwamba anamtupia sana lawama Diamond, maana yake kuna wale watu ambao wanampenda Tanasha, wanampenda Diamond, walikuwa wanapenda hiyo kapo yao, baada ya kuona kwamba mbona huku vijembe vimekuwa vingi, chapa mwendo.
Sana. Wanaona huyu hapa kumbe jamaa ni mchonganishi. Yani huko inaonekana anatupiga madongo sana. Kwa maana yake hawakubali wale upande wa pili.
Yeah.
Kwa maana yake unakuwa unaonyesha kama vile utimu fulani.
Utimu fulani.
Yaani unaonyesha kwamba utimu, kumbe hapa jamaa sio timu yetu. Yaani kaja tu labda ni manager, kwa sababu kama yeye, yani yule ni kama Mwijaku alivyo kibongo bongo.
Yeah.
Na kama vile Mwijaku kibongo bongo, kwa sababu Mwijaku anaonyesha kabisa yeye hayuko upande wa kina Diamond, japo anasema kwamba anasikilizaga nyimbo zao, lakini kwenye interview nyingi anaonekana kabisa huyu hayupo kwenye upande wa hawa support wale vijana. Umeona? Sasa na Jamali kwa ile copy basi tu angeandika tu kama Tanasha hivyo kwa ameandika, kwa sababu kama alisema kwamba hawajaongea na Tanasha kwenye ile swala, lakini alikuwa amesha post analalamika, kapigiwa simu, kafanya interview na akalalamika vile vile, lakini akasema kwamba sijaongea na Tanasha kuhusiana na ile swala. Umeona?
Kwa angemshirikisha msanii.
Angemwacha angemshirikisha, angemsikia.
Kwa sababu hapo hapambani na msanii baki, ila tukirudi upande wa pili anapambana na mzazi mwenzake.
Anapambana na mzazi mwenzake.
Ambapo ndugu hawezi ukafa.
Hawezi ukafa hata siku moja milele. Itabaki vile, yani mpaka yule Nasibu ataoa, wataendelea undugu, itaendelea kuwa hivi, yani ni mandugu wale.
Familia.
Wale, yani wale hata kama shaga achana.
Daima na milele.
Yani kwamba
Vijukuu na vitukuu na vitukuu na vizembwere.
Nasibu anaoa, anahitaji amuone babake na mamake kwenye pati yake. Lazima atakutana. Yani hata kama shaka kofishana kiaje. Baba anataka nawe uwepo, mama uwepo. Lazima atahudhuria.
Yeah. Unaona? Sasa kuna vitu kama hivyo. Kwa mtu anapokuwa anafanya vitu alafu ni manager, manake anatakiwa sometimes pia anawaza kwa upande wa pili.
Yeah. Angalie kwamba je, hii hapa ina negative sana au ina positive sana. Kama unaona kama vile inaenda kwenye negative sana, basi iache, unajipunguzia mashabiki wa bure. Fanya vitu ambavyo vinakuwa na faida zaidi. Na wewe tu angeongea tu kidogo afu akaachana kwa anapiga vijembe, anafanyeje anafanyeje. Kwa hiyo ngoma kufungiwa na watu na baada ya kuona Jamal Gaddafi amekomaa sana, ndio maana wengine wanasema kwamba wamefungia ngoma, wamefungia ngoma. Na lawama zinaenda kwa Tanasha, wala hawamuongelei Jamali. Lakini unakuta Tanasha hata hahusiki kwanza, sio kwamba kama hahusiki kabisa, kwa sababu yeye tuliona mtu ambaye ametoa lalamishi lile ni Antony Antony.
Yeah.
Ni Antony Antony yani.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.